Nataka nikukaribishe mtazamaji wa Hope Channel, na ninashukuru kwa sababu umeweza kuchagua runinga hii kuweza kufuatilia kipindi chako maalum Kurunzi ya Jamii. Na ninafurahi kwa sababu Mungu ameweza kukulinda katika juma zima, na leo tumeweza kupata nafasi ya kukutana tena ili tuweze kuelimishana. Mimi ninayeandaa kipindi hiki naitwa Alice Siminyu Muchanji, na ninafurahi kwa sababu umeendelea kutuchagua na kuenzi kipindi chetu hiki. Siku ya leo niko kwenye studio na wageni ambao wamekuwa nasi na tunaendelea kuwa nao kwa sababu ya kuelimishana na kuelekezana. Ningependa kukumbusha tu kwamba Kurunzi ya Jamii katika msururu wa vipindi ambavyo vinaendelea, wakati huu tuliweza kusafiri mpaka nchi ya Tanzania ambapo tulijumuika na wenzetu kwenye Hope Channel Tanzania na kutayarisha kipindi hiki. Na nafurahi kwa sababu katika huo ushirikiano tumeweza kukutana na marafiki wengi, tumeweza kujumuika na watu ambao wana uzoefu, ni walimu na wanaelekeza kazi ya Mungu hata katika hii nchi ya Tanzania. Karibuni wageni kwenye studio.
Asante.
Asante Alice.
Nashukuru kwa sababu tena leo mmechagua kuwa pamoja nasi.
Amen.
Amen.
Hii ni familia ya mtu na mkewe, mnapendeza sana.
Amina.
Na katika umri huu watu kufanya kazi pamoja na kushirikiana kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu inafanya mnaendelea kuwa young at heart. Yaani bado mko wadogo na mnajihisi mko na nguvu kabisa kufanya kazi.
Mm.
Amen.
Amina, ni kweli.
Mtazamaji, nakukaribisha ili uweze kujua wageni wetu, Bwana na Bi Buhatwa, Chris Buhatwa.
Amen.
Kisha karibu nami hapa anaitwa Anna Buhatwa.
Yeah.
Ni majina mazuri sana.
Ndio.
Amina, naona umepambana kuyatamka vizuri.
Karibuni sana.
Hongera, unajitahidi.
Unajua kwanza sisi Kiswahili chetu ni kile cha kubambanya.
Yeah.
Lakini hapa Tanzania nimeweza kujifundisha kwamba Kiswahili kinazungumzwa kwa namna fulani.
Ndio, ndio.
Mm.
Na ni vizuri kwa sababu kila siku tunaendelea kujifunza mambo mengi.
Ni kweli. Mm.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Sasa leo tuko tayari kabisa?
Ndio.
Mada iko kwenye meza, ni mada nzuri, na mtazamaji naamini kwamba ameweza kupata kopo la maji ama sijui ni glasi ya sharubati,
Mm.
Mhm.
akiendelea kukunywa kidogo kidogo akitufuatilizia. Watu katika maisha ya jamii na familia, kila siku kila mtu anafikiria nitafanya familia yangu iwe nzuri namna gani,
Eh.
Ndio.
Mm.
ama kuna jambo ambalo anafikiria sijakuwa nikifanya vizuri, na akipata hata mtu mmoja akimzungumzia, unaona anaamua anafanya nini, anaenda katika njia iliyo sawa.
Eh.
Mm, kabisa.
Na ndio kusudi letu katika Kurunzi ya Jamii.
Sawa sawa.
Haswa.
Mtazamaji, ningependa kukumbusha kwamba hawa ambao unaona wameketi hapa kwenye studio ni watayarishi wa kipindi maalum ambacho kinaitwa Familia 360 kwenye runinga ya Hope Channel Tanzania.
Mm.
Yeah.
Kwenye mitandao ya jamii YouTube, ukienda pale utawapata, ukigoogle hiyo anwani utaweza kuwapata na kuweza kutizama vipindi vyao. Na nashukuru kwa kazi ambayo mnafanya.
Amen.
Amina.
So leo kwenye studio tunaangazia mada ambayo inazungumzia juu ya dhulma ama unyanyasaji katika jamii ama familia zetu.
Mm. Mm.
Mm.
Hii ni mada ambayo imezungumzwa mara nyingi sana katika vyombo vya habari, katika familia zetu, maredioni, kwenye televisheni, magazetini.
Mm.
Utaona kuna vile vipengele vya dhulma ambavyo vinajidhihirisha katika familia.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Na jambo la kusikitisha ni kwamba hata katika familia zetu kama Wakristo unapata kuna mambo haya yanafanyika.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo ningependa tena turejelee hiyo mada tena katika kipindi hichi cha Kurunzi ya Jamii pamoja na nyinyi
Mm.
Mm.
watayarishi wa kipindi cha Familia 360.
Yeah.
Mm.
Tuweze kuona Tanzania pia watu wanapitia mambo haya ama hii ni shida tu ambayo inapatikana kule Kenya. So tukianza labda na Ann, utueleze tunapozungumzia
Mm.
Ah.
juu ya dhulma ama unyanyasaji nyumbani tunamaanisha nini?
Asante Alice. Tunapozungumzia suala la dhuluma au unyanyasaji, kwanza labda tafsiri yake kwa urahisi ni kutumia kitu vibaya, dhuluma hiyo. Unaweza ukasema kutukana au tusi, maana ya dhuluma unapotaka ufafanuzi wa hilo neno. Na maana ya tatu unaweza kusema dhuluma ni kuonea au kuweka kitu katika namna ambayo unakifanya kisiwe katika hali yake. Kwa hiyo unamuonea mtu asiwe katika hali yake, unamtukana. Na hiyo kwa mujibu wa dictionary tu kitoleo la tatu la 2006. Sasa mara nyingi katika familia zetu haya mambo yapo. Ukiangalia hiyo maana tu ya dhuluma, kwamba tumia vibaya, kutukana au kutusi, kuonea,
Kuonea.
Mm.
Ni vitu ambavyo vimekuwa ni vya kawaida sana, na mimi ninamshukuru Mungu, umeona ni vyema tulijadili hili jambo tena, tukumbushane katika jamii kwamba haya mambo tunachukua rahisi, lakini matokeo yake ni mabaya.
Mm. Ni dhulma. Mm.
Unachukua tu rahisi, unaweza ukatukana tu mtu, mtoto namtukana tu, wewe mbwa. Sasa mtoto mbwa alizaliwa na nani? Kama ni mbwa, si anazaa mbwa?
Mm.
Kwa hiyo hizo zote ni dhuluma, ni kunyanyasa mtoto, anashindwa kuona uthamani wa yeye. Mungu alipoumba akasema kitu ni chema, wewe unakishusha kwa kutukana.
Mm.
Kwa hiyo hayo mambo yapo sana katika jamii na yamekuwa ni ya kawaida, na kwa neema ya Mungu tunapokuwa tukikumbushana katika vipindi hivi, basi haya mambo yaanze kuondoka taratibu, na mtazamaji ajue kwamba lugha anayoitumia kwa namna yoyote ile inahitajika iwe ni lugha ambayo inajenga na sio inayobomoa.
Mm. Kabisa. Semi nzuri za utangulizi. Ndugu yangu Chris.
Mimi niseme tu kwamba imewapa watu wakati mgumu sana kuitafsiri neno dhuluma mpaka tukafika tuseme dhuluma.
Mm.
Initial neno la Kiingereza wanaposema abuse, leo unakuta wanaharakati wanatumia maneno kama unyanyasaji, ukatili, dhuluma, kama ambavyo mtayarisha kipindi umekuja na hiyo tamu.
Mm. Mhm. Mm.
Yote inaelekeza kwenye jambo moja tu kwamba kuna vitu vinavyofanyika ndani ya familia ambavyo havina afya, vinaumiza.
Mm.
Sasa hayo maneno yote yanatumika kuonyesha athari au matatizo yanayotokana na mtu kuwafanyia mwingine kitu sio sawa. Na ndio sababu unakuta dhuluma, mwingine ameitafsiri moja kwa moja kwamba abuse ni kudhulumu au ni kuonea.
Mhm. Mm.
Sasa ni kama alivyosema Ana, inaweza ikawa katika aina mbalimbali katika kumfanyia mtu kitu ambacho mwisho wa siku ni kudhulumu, kuonea, kunyanyasa.
Mhm.
Yeah.
Amesema vizuri. Na tunapozungumzia mambo haya, ni vizuri kuteremka kidogo tuangazie, kwa sababu kuna vitu vinafanyika, watu wengine ni mambo ya kawaida, lakini kumbe tunapotizama katika kurunzi unaona hili jambo si sawa.
Mm-hmm.
Tunapozungumzia juu ya unyanyasaji haswa katika ile mandhari ama tunasema environment ya nyumbani, tunamaanisha nini? Vitu gani hivi ambavyo tunatizama alafu tunasema hii ni dhuluma ambayo inafanyika hapa?
Kuna vitu ambavyo kwa mfano unapo mtu anapigwa nyumbani katika namna ambayo anaumizwa, mtoto anapigwa.
Mm.
Ndiyo neno la Mungu, kuna mahali usimnyime mtoto fimbo, lakini sasa hata ukichapa fimbo ni katika namna ambayo kuna sehemu ya kuchapa, lakini kuna kudunda.
Lakini labda Ana niseme hapo, unajua unaposema kuchapa na kupiga, maana sasa kuchapa inaonekana ni kama utaratibu, okay, lala chini ni kuchape, lakini
Mm.
Mmeelekezana.
kupiga maana yake sasa unaonea, unaleta maumivu katika namna ambayo vyovyote.
Mm. Pita kiasi.
Kwa hiyo nitaka kusema kwamba kuchapa inaonekana usimnyime mtoto fimbo ni tofauti na mtu anasema da, vipi alimpiga, sasa amepiga kichwa, amepiga mguu. Mhubiri mmoja alisema unaposema kuchapa, Mungu aliweka mahali pa kuchapia. Akasema hata pale kuna stake nyingi kwamba mtu akisema anachapa, lakini kupiga
Mm.
ni random, ni vyovyote.
Mm.
Kwa hiyo nitaka ni
Asante kwa nyongeza hiyo, umeiweka vizuri na ndio tunasema unyanyasaji wa kimwili, physical.
Mm-hmm. Mm. Physical.
Unamnyanyasa mtu, unampiga, unamvunja mkono, yani unamvuruga, unamkata.
Kumkata, hata kumkata.
Kuna watu wanakatwa. Juzi nimekutana na dada mmoja, mkono huu umelemaa hivi. Sasa katika kuongea naye nikamuuliza, ulipata ajali?
Mm.
Akasema hapana, mume wangu alinipiga. Sasa hiyo yote unakutana na ulemavu wa namna hiyo ukubwani.
Mkumbuka tena ukubwani.
Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo nimeweka pia na kwa watoto, kwa sababu hata katika hii dhuluma hawafanyiwi watu, yani watu wanafanyiana katika jamii, tunafanyiana. Mzazi unaweza hata ukadhulumu pia mtoto ukamdunda. Unajua ile kudunda, unapiga utadhani ni kitu gani sijui.
Mm. Mm.
Yote hiyo ni tatizo na zinafanyika nyumbani sana.
Mm-hmm.
Ehe, lakini pia Au niendelee kidogo.
Unaruhusiwa.
Nyingine ambayo tunayafanya nyumbani ni ile ya kunyanyasa kihisia.
Emotion.
Unamtukana tu mtu, ile emotion inatokea wakati unamnyanyasa mtu kwa lugha ngumu. Mwingine anamwambia muangalie wewe jinsi ulivyo, sura kama sijui kitu gani, miguu, yani unamnyanyasa, unaanza kumwangalia jinsi Mungu alivyomuumba, na Mungu alisema kitu ni chema, unaanza kuchambua chambua mtu mpaka anafika mahali anasema, akijiangalia hivi hajiamini tena, anajiogopa, anaona kama hivi mimi sifai kwenye jamii. Hayo yote yanafanyika nyumbani. Wazazi tunayafanya, mume anafanya kwa mke, mke anafanya kwa mume. Yaani inategemea ni nani amemwahi mwingine, japokuwa viwango vya wanawake kukutana na hii changamoto ni kubwa zaidi kuliko kushinda wanaume.
Kushinda wanaume. Labda Chris ana jambo la kuongezea katika sehemu.
Mimi niseme tu ni several. Kwa mfano ya kuhisia, mtu mwingine anaamua tu hawasiliani na wewe, unamwampa salamu hapokei. Hiyo tu peke yake inaweza ikampa mtu wakati mgumu sana. Kwa hiyo kwamba nimejaribu kumsalimia Mr. au Mrs. au mtoto amesalimia mzazi, no response, haitikii,
Anamwacha huyu na mawazo, anajiuliza
na mawazo kabisa. Alafu nyingine unamtenga tu mtu, unaweza ukafika nyumbani mtu anaamua tu anaondoka, hasemi ameenda wapi, alikuja akaweka tu begi akatoka. Hiyo peke yake unashindwa kuelewa nimefanya nini. Haya, umetayarisha Alice chakula, jaribu kuimagine umetayarishia mister wako chakula, halafu anakuja hali anapitiliza kwa bedroom na hataki kusemeshwa. Hiyo peke yake itakupa wakati mgumu sana. Kwa hiyo haya mambo tunafanyiana nyumbani, watu wanafanya, iwe ni kupigana, iwe ni na nyingine ambayo ni sijui Kiswahili kile kingine, lakini huko wanasema mtu anaweza akafanyiwa mambo ambayo yanahusiana na mambo ya ngono, ya kulala mtu na mke. Mtu anaamua tu kwamba hauwezi kulala na mwenzake. Hiyo inafanyika kwenye nyumba. Mwingine anasema
Anamzuilia lile tendo la ndoa.
anamzuilia lile tendo la ndoa. Mwingine anaweza akatumia hiyo nafasi badala ya kufanya tendo la ndoa akafanya kama kumwadhibu mwingine. Kwa hiyo hivi vyote vinafanyika kwenye cycle za nyumbani na kufanya hata mambo ambayo mengine hayapashi kufanywa, lakini mtu anafanyiwa. Hiyo yote inaanguka kwenye kudhulumu, kwenye kunyanyasa, na inafanyika katika cycle za kifamilia. Yeah.
Lakini pia kuna hata hili swala ambalo mtu unamnyanyasa mtu kwa kutumia teknolojia hii.
Aha.
Yaani sasa hivi unaweza ukampatia mtu akakupa zawadi ya simu, lakini kumbe ameweka utaratibu ambao atapata kila taarifa yako.
Details za
Ni kama anafanyia investigation.
Ehe, anaihack simu yako alafu au gari anafunga pale, kila kitu kinakuwa kiko wazi.
ndio.
Kwa hiyo nayo ni unyanyasaji. Kwa nini umfanyie mtu hivyo? Kwa nini umshuku kiasi hicho? Hata kama ni mapenzi ya wivu ya namna hiyo, kwa kweli haiwi ni sawa, yanakuwa yanapitiliza.
Yanapitiliza.
Kwa hiyo hivyo ni vitu tunafanyiana nyumbani, na maendeleo yanavyotokea sasa hivi ndio hayo maendeleo tena yanatumika katika kuleta unyanyasaji
Yana
Exactly.
na kumuumiza mtu, kwa sababu haya alikuwa mtu labda anacheka na rafiki yake wakapeana utani wa kazini, hey baby, vipi na wewe naye bwana na nini, wewe utani wa kazini, watu wanafurahiana, wana lugha zao. Ah, wewe ndiye yani bwana, wewe unajua Alice, wewe mimi ningekuoa bwana. Yani sasa wewe kule unasikiliza sema aha, kumbe tayari, na mnakuja kukutana mnagongana kwenye mazungumzo bila sababu.
Kumbe.
Lakini hivyo ni vitu ambavyo vinaleta shida. Lakini pia kuna wakati mwingine mtu unamwabuzi katika masuala ya fedha, financial abuse. Mtu humpatii mahitaji yake. Hilo nalo ni tatizo. Unaposhindwa kumhudumia mtu kwa kupata mahitaji yake ni tatizo. Au unadhibiti fedha kiasi kwamba mtu hapumui.
Anapata fedha lakini wewe ndio unazipangilia.
Unaidhibiti, unapangilia wewe, na yeye hana ruhusa nayo. Na hata akifanya matumizi, basi hayo matumizi sio sawa, ila wewe ukifanya wewe ndio sawa.
Ndio sawa.
Na pia hutoi nafasi ya kujadiliana ili kufanya bajeti kwamba leo safari hii tutafanyeje.
Fanya hivi.
Na wakati mwingine huyo ambaye unamfanyia hivyo ndiye anayeleta hayo matumizi ndani, lakini kwa sababu tu ni mwanamke
Ila kwa sababu ya culture, wewe ni mwanaume na wewe ndio
Mm.
unataka
kichwa cha nyumba.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaambiwa kwamba kwa vile mume wako ndio kichwa, kwa hiyo atakachosema ndicho.
Ndicho hakuna kuwasiliana, hakuna kutoa maoni.
Alafu yeye ambaye ndiye kichwa ana abuse, anatumia nafasi yake kufanya mwingine akose amani, akose furaha.
Mm. Mm.
Ndio maana yote ya kudhulumu, kuonea, kunyanyasa ni katika hali hiyo kwamba inaondosha furaha, inaondosha amani, inaondosha mambo mengi katika familia.
Mm-hmm. Sasa inamaanisha familia zetu ziko na matatizo mengi sana.
Ni makubwa, na mwingine anaiba hizo hela sasa.
Ana
Humo ndani tena yani
anazichukua.
Yeah.
anachukua hiyo hela yani bila mwenzake kujua, na akimuuliza mkali, na anajua amechukua yeye, na ndani wako wawili wanajua hela inapokaa, lakini anamwibia na anamwambia, na huku tena nimemkomesha, nimechukua hiyo, sasa anajifanya kuninyima.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo nimechukua na nikanyamaza. Kwa hiyo tunatengenezana hapo ndani, mtu unakuwa mwizi ndani ya nyumba na unasema ninakwenda mbinguni kwa sababu zozote zile.
Yeah.
Kuna hili jambo ambalo tunapozungumzia juu ya dhuluma wanawake katika mitandao ya jamii, unapata katika hizi message ambazo tunaandika tunasema pesa zangu ni zangu, pesa zake mume ni zetu. Hiyo tutaiweka kama dhuluma ya kifedha?
Actually inaingia kwa sababu inategemea na mume.
Hiyo inaingia kabisa
Mwingine anakataa kwamba pesa yako kwa vile ni mama ni yako, pesa ya familia kwa vile ni baba ni yetu.
Mm. Ni yetu.
Ni inaleta shida ushauri, ila kuna challenge kwamba kuna changamoto.
Mm.
Kila familia wanakuwa wametengeneza pattern yao.
Mm-hmm.
utaratibu wao.
Sasa Alice na mume wako, wewe una utaratibu wako, mimi na Ana tuna utaratibu wetu.
Mm-hmm. Mna utaratibu wenu
Tukikopi wa kwako inaweza kwetu ikawa abuse, ikaleta udhuluma, ikaleta kwa sababu staili yenu sio staili yetu.
katika nyumba yenu. Sasa ndio maana katika Kurunzi tunajaribu kuangalia katika hii ambayo tunasema ni mipaka, ni gani itakaa kweli kabisa hii ni dhulma na kweli hii ndio njia sawa, kwa sababu kwa mwingine kweli inaweza kuwa ni sawa, lakini kwa kiuhalisia ni dhulma.
Kwa mfano Alice, nikatishe kidogo.
Ehe.
Ana wewe anapata mshahara
Mm.
mara 4 ya mimi nachopata.
Mhm.
Sawa? Mimi si ndio baba?
Mhm. Mm.
Aseme hiyo kauli ya kusema cha mwanamke ni cha mwanamke, cha baba ni chetu.
Nchi yetu.
Kwa hiyo mimi kama napata 1 million T shilling kwa mfano, kwa hiyo hiyo tunakula hiyo yote, siwezi kuweka hata akiba.
Pesa za Tanzania.
Ya kwake 4 million anaweka yote ni ya mama. Sasa hivi hata mtazamaji jamani, hiyo ni dhuluma yani ni, na kwa vile labda baba ni phlegmatic, hawezi kusema, basi anashika tu.
Mm. Hiyo ni dhulma. Mm. Sasa leo Chris ametetea wanaume.
Wacha tu atete. Unajua saa nyingine tunaonewa halafu watu hawaoni.
Tutatengeneza kwenye Kurunzi, tunalainisha.
Ni bora, ni bora
Tuko na familia 360 kutengeneza kurunzi inaweka vizuri hapa kabisa.
ndio, yeah.
Yaani nimependa sana hata ulivyoileta hii.
Kabisa. Mm.
Kiukweli katika mambo yanayoleta shida pia ni masuala ya kifedha.
Mm-hmm.
Na ndio hayo, kwa ule ubinafsi mtu anajikuta ananyanyasika kwa namna mbalimbali kwa sababu ya masuala tu ya kifedha, na yule ambaye ana pesa anamwona mwenzake hafai,
Mm.
Yeah.
Duni, hajui lolote.
duni kabisa. Kuna dada mmoja amefanikiwa kupata hiyo pesa, kataka kufanya biashara, mume akamsaidia kufanya biashara, biashara ikakua, mtaji ukakuwa mkubwa kabisa.
Mm.
Mama anamwambia utaangalia watoto, mimi sasa niko na shughuli za pesa, kama ungetaka basi ungefanya.
Mm.
Mimi unaona naingiza afu nataka kuleta maneno hapa.
Dharau linaanza
Dharau imeingia. Sasa huo unapomfanya mwanaume akashuka pia akafika mahali hana namna ya yani haoni tena uthamani wake, hiyo ni kumnyanyasa, emotional abuse, unamnyanyasa.
kama mume. Mm.
Kwa hiyo hivi vitu viko kote. Unajua mara nyingine Alice, huwa tunasema wanawake wamenyanyasika sana,
Mm-hmm.
Lakini
Lakini pia kiukweli kuna wanaume wanapitia kipindi kigumu sana sana, kwa vile tu wao hawajui kupiga kelele.
ambao wakati mgumu sana ya.
Sisi tunajua kuweka vizuri
Tutasema nanyanyaswa, naumia,
Jamaa.
jamani.
Alafu tena ukisema tunanyanyaswa na kuna organization kwa ajili ya wanawake
jamani. Wamejitokeza kabisa.
kabisa.
Lakini kwa vile Kurunzi inaangalia familia na jamii kwa ujumla, basi lazima tu
Kwa ujumla lazima tu balance.
Yeah.
balance, lakini tuueleze ukweli na kila mmoja ahusike kuwajibika. Hata mimi pengine naweza nikawa ninamnyanyasa Chris kwa namna fulani, ila penye
Ila nimenyamaza tu.
Leo kwenye Kurunzi Chris atatuambia kama kuna dhulma ambayo inafanyika, tutaangalia.
dhuluma
Tumeenda vizuri na muda wetu unaenda kasi mno, lakini ningependa tuangalie ni vipi mtu anaweza kutambua dhulma hii, kwamba sasa hii dhulma pahali ambapo inaelekea inaenda kuniumiza, kwa sababu kuna viwango ambavyo hizo dhulma zinaanza zikiongezeka zikiongezeka. Ni vipi mtu anafaa kuyatengeneza yale mazingara, kwa sababu kusaidia kupunguza yale makali ya dhulma, kwa sababu kufikia kiwango mtu anauawa, kufikia kiwango mtu ananyanyua fimbo anakupiga, ile dhulma itakuwa imekolezea kwa kiwango fulani.
Sasa okay, labda mi niseme hivi, inategemea kama ulivyosema, dhuluma, kuonea.
Mm. Mm.
Mtu anasema, watu huwa wanafika mahali mtu anachoka kuonewa, anasema enough is, imetosha.
Mm.
Inaweza kama tulivyosema, inaweza ikawa ni ya kipesa, mtu anasema inaweza ikawa ni hiyo ya tendo la ndoa, inaweza ikawa ya kupiga.
Mm. Mhm.
Lakini mara nyingi tunayoiweka machoni, na kuna nyingine alisema ana ya mambo ya hisia,
Mhm.
tunayoiona wote ni ile ya mwili, ya physical, kwamba mtu amepigwa.
Mm.
Sasa hata kwa mfano watu wengine sema amekupiga, hajakupiga, kaa tu, kaeni tu, haina shida, mradi hajakupiga kaa. Lakini akipiga, sheria za nchi zitaamka, kila mtu atasema sasa tena amekata na masikio. Nadhani umeshaona kesi zingine, mwanamke amekatwa mkono.
Mm.
Niliona kwenye gazeti moja la Kenya alikatwa mikono yote miwili, mume alihisi mke wake anafanya mambo sio, akamkata.
Mm.
Hapa Tanzania napo imetokea, mwingine amekata masikio. Sasa ukifika hapo, kila mtu anasema sasa huyu amezidi, anakata mtu. Kwa hiyo ndo anasema kuna dalili zinazojitokeza ukishaanza kuona.
Mm.
Kwa mfano, mtu alikuwa hapigi kelele, sasa anaanza kupiga kelele, anaanza kusema kwa mdomo, we kuna siku nita. Sasa akiwa kama huyu, unasema wanawake wa huu wanasema, mtu akisema, akianza kuongea
Mm.
ni ujumbe ambao sio wa kuchukua rahisi. Katika mtazamo mwingine, mtu akisema mimi nitajiua, msichukue rahisi.
Mm.
Na hata akisema nitaua, sio kitu cha kuchukua rahisi. Na nilikuwa naongea wakati fulani, kulikuwa na kesi za watu kujinyonga na kujiua na au hivyo, nikawa naongea na psychiatrist mmoja, ni nini kinachopelekea mtu kusema na mtu unaonaje kwamba amemaanisha?
Mm.
Akasema kwa tafiti inaonyesha wanaume wengi wakisema wanafanya, wanawake wengi wakisema wachache wanafanya.
Mhm.
Kwa hiyo wanaume akianza kusema nita, sio jambo la kuchukua rahisi kisaikolojia, sio salama mtu ana. Kwa hiyo ninadhani wapi watu waanze kuchukua hatua ni pale ambapo mtu anaanza kutishia amani verbally.
Mm.
Tusisubiri amefanya kitendo. Na tunashuhudia kuna kesi ambazo zingine zimetokea ndani ya Wakristo.
Mhm.
Mtu alisema mimi nitafanya kitu mtashangaa, na kweli alifanya kitu na watu wakashangaa kwa sababu aliua mke, aliua mtoto hivyo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo sio ya kupuuza, hasa mtu anapoanza kusema. Na wanaposema wanawake wanaweza kawa na mradi mtu amesema mdomoni mwake.
Mhm.
Biblia inasema, Yesu anasema mahali fulani, kilichoko ndani ya moyo wa mtu mdomo unasema. So lazima tuchukue tahadhari mtu akianza kusema kitu ambacho alikuwa hajawahi kukisema, akianza kusema ni muda wa kufanya hatua.
Mhm.
Kwa mfano, mtu anakuja kwako Halisi, anasema nisaidie, mume wangu amesema atanifanya hivi.
Mhm.
Hiyo sio ya kupuuza. Yeah.
Kuna jambo la kuongezea, Ann?
Katika swala hili la uchukue hatua wakati gani, pia mimi ninaona hili linatokana pia na mgogoro. Kwa hiyo pia ni vizuri kuanza kuona mgogoro unaanza kutokea, tunaanza ushughulikie mapema kabla haujaendelea, kwa sababu italeta huko.
Kabla hujaendelea.
Sasa mgogoro unapotokea pia kuna pande zote mbili, sio kwamba kuna upande mmoja tu. Kwa hiyo ni vizuri pia mtu ukaanza ukarudi huku ukaanza kuangalia shida ni nini, mimi ninachangia wapi kwenye hili tatizo, huyu mpaka nanipiga, kwa sababu unaangalia tu kwamba mtu amekupiga, lakini amekupiga nini kilitokea mpaka akakupiga?
Kule kujiangalia. Ningependa ushikilie hapo hapo tunapojiangalia na kuona chanzo kiko wapi. Nataka tuingie mapumzikoni, wageni wangu, na tunakaporudi, mtazamaji pamoja na wale ambao wanatufuatilizia, tunaangalia athari za dhulma na kuangazia sisi kama wanandoa ama kama wanafamilia tunachangia vipi katika kuendeleza dhulma katika majumba yetu. Nafurahi unaendelea kujumuika nasi, tunaenda katika pumziko fupi, tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Kurunzi ya Jamii.
Tumerejea tena kutoka mapumzikoni. Hii ni Kurunzi ya Jamii. Upo kwenye Hope Channel na tunaendelea na simulizi katika Kurunzi ya Jamii. Leo mada tunaangazia dhulma ama unyanyasaji nyumbani. Hili ni jambo ambalo watu wengi wanapitia na linaleta aina ya msongo fulani katika mawazo ya mtu anapopitia aina yote ile ya dhulma. Mwanadamu ameumbwa katika mfumo fulani kwamba anapenda mambo yake yaende sawa, hasa kijamii. Yanapoanza kupinda na kuenda kando, unapata yule mtu anakuwa na mambo mengi ambayo yanamsumbua. Kwenye Kurunzi ya Jamii tunaangazia hili swala. Labda huenda unapitia ama una yule ambaye yuko karibu naye ambaye anapitia hili jambo, ni vizuri uweze kumakinika, uweze kupata njia ya kuweza kumsaidia. Kwenye studio wageni wetu Bwana na Bibu Hatwa wanaendelea kuangazia hili jambo. Na tulipoenda mapumzikoni, Ann, ulikuwa umezungumzia jambo la kujiangalia na kuona ni vipi ama ni nini ambacho unaweza kuwa unafanya kinachangia katika hili jambo la dhulma, kwa sababu wakati mwingine tunaona tu mtu amekatwa, lakini wakati mwingi tunalaani kitendo na ni kweli si vizuri kufanya hivyo, lakini watu lazima pia kuna kule kujiangalia ni mambo yapi ambayo yanachangia mambo ya dhulma kuendelea katika jamii. Ulikuwa unaendelea na usemi.
Yeah, asante Alice. Mara nyingi unakuta huwa tunaangalia matokeo, lakini nini kimesababisha? Kwa sababu hiyo nayo pia ni dhuluma. Unajua, wakati mwingine unamuona mtu amekasirika au kuna jambo halijaenda sawa, lakini unatukana ile ile, yani mnadhulumiana wenyewe. Kwa hiyo wewe linayekukuta huyu akishindwa kuvumilia akakupiga akakuumiza, yeye ndiye anaonekana mbaya, lakini huku wewe wakati umetukana, umezungumza mambo ya kumfanya mtu mpaka akaonekana hana thamani. Unajua kuna wamama wana lugha ngumu, unamshusha mwanaume mpaka anajiona hana kitu. Wewe ungekuwa mwanaume na wewe angalia wanaume wenzako wana magari, Wewe una nini? Wewe kazi kupanda yani unamshusha mpaka anaona hana maana. Bwana nyamaza, nyamaza, kanyamaza, lugha za ajabu. Akikubomoa mbio. Unajua wale wanaoonewa saa ingine ndio wakimbiaji haraka mbio. Unaona mimi jamani, mzee wenu wa kanisa Kristi huyu jamani, msimuone hivi na hizo zote tunafanya vitu ambavyo sio sawa. Na kama mtazamaji unafanya hayo maneno, unamsababisha mwenzako akosee, sio sawa.
Okay.
Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo.
Mimi nitaka kusema hivi, unajua kila kitu kina sababu.
Kristo, unataka kusema nini?
Kama ulivyoigusia, mwingine mdomo unaponza, anapigwa. Mwingine unaweza ukakuta kwamba mtu amechukua hatua, anaonekana amedhulumu, lakini kumbe anajaribu kujitetea. Kwa mfano, anaona kwamba mambo humu ndani hayaendi, nikinyamaza na mimi ndio naumia.
Naumia.
Sasa ili na mimi nijitetee, mwisho wa siku ndio sana anaonekana kwamba yeye anadhulumu. Kwa mfano, mtu anaamua, anaona mambo hayaendi, pesa inatumika vibaya, hakuna control. Anaona sasa ili kucontrol Tusipate wakati mgumu kipesa, anaweka mguu chini. Anaweza akawa hata kama ni mama anasema sasa sikiliza, humu ndani sasa hivi anayeleta hela ni mtu huyu mmoja, mwingine kibarua kimefanya nini?
Moja.
Kimesimama. Kwa hiyo sasa hapa tutabadilisha hata kula, tutakuwa tunakula asubuhi na jioni.
Na jioni.
Hasa kwa mtu mwingine sasa, hii ni dhuluma hii, tunakulaga mara tatu mara nne, leo tunakula. Sasa naye anajaribu kumbe kujitetea. Kwa hiyo kuna sababu mbalimbali za dhuluma zinazosema. Mfano hata hiyo tunayosema habari ya maana hii kipindi kinachukua watu wote, hata mambo ya tendo la ndoa.
Mm. Mm.
Mtu mwingine labda anapitia wakati mgumu. Sasa anaposema subiri, mwingine anaona anadhulumiwa.
Amedhulumiwa.
Mimi ndio napitia wakati mgumu, mwili wangu hauwezi ukabebana na mambo hayo mengine sasa
Mm.
Unataka sana.
hivi.
Mm.
Sasa kwa hiyo
Uwe na kiasi.
Mama anasema kuwa na kiasi,
kuwa na
Kuwa na kiasi,
lakini huyo anasema mimi
kiasi, wanasema no,
unataka
nadhulumiwa.
nadhulumiwa. Kwa hiyo kuna sababu mbalimbali. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vingine vinasababishwa kwa mtu tu ameamua, lakini ndio kama alivyosema Ana, jambo likitokea fanya self reflection.
Mm. Mm.
Shida ni nini? Nimekosea wapi? Au kuna tatizo? Unajua kuna wengine Alice hawasemi, yaani akiona vitu haviendi unaona tu ana react.
Mm.
Hasa kumbe yeye alikuwa na tafsiri anadhulumiwa, wewe kumbe umeweka utaratibu vitu viende kwa kiasi, yeye anaona anadhulumiwa, lakini kumbe mngezungumza ingepunguza hiyo hali ya sintofahamu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vyema kama anavyosema, jambo linapotokea, hebu tutazame kama Yesu anavyosema, usiangalie kwenye kibanzi, angalia boriti ambako iko na wewe.
Mm.
Wacha kulalamika. Je, kuna sababu ninasababisha hivyo? Kwa sababu popote kwenye kutokuelewana kuna unaweza ukawa umesababisha na mwenzako anaweza akawa amesababisha.
Mwenzako akasababisha. Kwa sababu ni jamii. Huwezi sema tu kwamba mimi ni mzuri mzuri mzuri, wewe ndio mbaya ya mbaya mbaya.
Haipo. Yeah.
Haiwezekani. Lazima kuna leo kweli kabisa ulifanya kosa, kusema samahani na kadhalika.
Ndio.
Tutaangalia ni vipi tutaangazia mambo ya dhulma na kupunguza makali. Na ningependa tu ongeze kidogo, labda kuna jambo lingine ambalo linasababisha dhulma kuongezeka nyumbani, Ann?
Ya, nyingine pia kukosa elimu.
Mm.
Unajua wakati mwingine vitu vinatokea, mtu hana ufahamu wa jambo, na mtu ambaye amekosa elimu anaweza akajikuta tu ananyanyasika, hawezi kujitetea, hawezi kufanya mawasiliano ya kuongea na kusema unajua hapa tunachofanya sio sawa, au mimi sijisikii vizuri unapofanya namna hii.
Mm. Lakini Ann, hapo
Anakuwa hawezi kujiamini.
kuna watu ambao wana elimu na wananyanyaswa sana manyumbani.
Sasa tuanze na kwanza ambao hawana elimu.
Aha.
Sawa, tuanze na ambao elimu yao iko kidogo.
Mm.
Kwa sababu kukosa elimu, elimu ni pana.
Mm.
Kuna ile ya darasani ya kusoma ukapata vyeti vyako, lakini kuna ile ambayo tunajifunza ya
Kunachangia na kuna
Ya kawaida, ya kawaida.
maisha ya kawaida, na hata hii tunayotoa hapa ni elimu.
ni elimu.
Mtu anapokosa elimu kama hii kwamba unajua dhibiti mdomo wako, hiyo ni
Hiyo ni elimu
Ni elimu.
elimu kabisa.
kabisa.
Informal education ni elimu kabisa na ni ya thamani kabisa.
Upati kwenye darasa.
Au upate.
Hupati kwenye darasa hii.
Mm.
Na unajua Chris, wakati mwingine mtu anadhani si wanaongea tu pale, unajua wameanza kukaa kwenye mazungumzo yao, wameshaanza maneno yao, lakini ukikaa ukasikiliza, lipo jambo la kubadilisha maisha yako.
Kabisa.
Mimi mwenyewe ninabarikiwa na hivi vipindi kwa sababu hata mimi ni mwanadamu, ninahitajika kukua na kujifunza kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo tunapokosa elimu, Alice, kukosa elimu kunaweza kukakufanya hata kama umesoma kwamba ni msomi wa namna fulani, lakini elimu ya jambo hili, mahusiano ya ndoa unayo?
Mm.
Yeah, yeah.
Mm.
Elimu ya mawasiliano ndani ya ndoa unayo?
Unayo.
Unawasilianaje?
Tena umenikumbusha kitu.
Mm.
Moja ya tafiti mbalimbali inaonyesha wanaoingia kwenye ndoa hawajatayarishwa kuwa kwenye ndoa, wana wakati mgumu sana.
Mm.
Zamani wale ambao tunasema bibi zetu, nyanya zetu, ndoa zao pamoja na mapungufu zilikaa.
Mm.
Leo za wasomi hazikai.
Hazikai.
Kwa hiyo issue sio tu swala la kusoma na kuwa na PhD, kuwa na masters, lakini kuna elimu inayohusu ndoa, inayohusu malezi.
Ndoa. Mm.
Kwa hiyo wanaopata maarifa na ambao wako tayari kuyaishi. Unajua ni jambo moja kuambiwa na ni jambo lingine kuishi.
Mm.
Na ndio maana hata Yesu anasema habari ya wanaosikia neno langu na kufanya na kuweka katika matendo ni kama watu waliojenga nyumba kwenye mwamba, hata ikija mvua au upepo itakuwa imara.
Mm.
Lakini wale wanaosikia wafanyi ni kama wamejenga nyumba kwa mchanga, ikija upepo nyumba itaanguka. Kwa hiyo kuna challenge hiyo kwamba maarifa ni muhimu yanayohusu jambo, kama ni maisha, kama ndio kama hivyo alivyosema Ana.
Mm.
Kuna umuhimu wa vijana leo kujua mambo ya msingi kuhusu ndoa, kwa sababu kesi nyingi unazikuta kupigana, wanapigana haraka sana.
Mm. Kabisa. Mm.
Ni tofauti, kwa sababu wengine wanaweza wakasema ilikuwa zamani ni desturi, kwamba kuna hata mila zingine mwanamke asipopigwa basi anaona kwamba hapendwi.
Mm. Mhm. Wapendwi.
Kwa hiyo ili kuonyesha kwamba anapendwa, mume walau amchokoze mwanaume ampige kidogo, anasema mume wangu ananipenda. Lakini leo tunaishi katika ulimwengu ambapo wengine haelewi majukumu ya mke.
Fikra potofu hizo.
Mm.
Unakuta wanaingiza mambo ya feminism, Kiswahili ni nini?
Kuna masuala ya feminism ambayo yanazungumzia haswa ni kumpatia mwanamke nguvu fulani mpaka kukosa kuthamini ndoa na mume katika
Sasa unakuta ndio unakuta sasa hayo yanaingia, anasema hakuna, naye ni zamu yake leo kupika. Sasa huyu kijana naye hakulelewa hivyo, inaleta shida.
Mm.
Kwa hiyo kuna sababu mbalimbali za kuangalia ambazo watu wanahitaji kupewa elimu, na kwamba huyu ni mume na utaratibu ni
Mm. Mhm.
Huyu ni mke.
huu, wewe ni mke, kila mtu ajue nafasi yake. Mnapokuwa pamoja, hata Biblia inasema utaratibu wa mwanaume ni huu na utaratibu wa mwanamke ni huu.
Ni huu.
Wekeni nia muweze kufanya vizuri katika maisha yenu.
Amen. Kuna jambo?
Lakini pia Alice, unajua watoto wanajifunza kupitia
Observation
observation. Lingine kurithishana.
Mm.
Alikuwa akiona baba yake anampiga mama kila siku, basi na yeye akikuwa anasema ili kumshikisha mwanamke adabu ni kupiga.
Mm. Piga.
Au alikuwa akiona matusi yanatumika nyumbani, naye anaona kwamba hiyo ndio njia. Kwa hiyo nayo ni kitu ambacho kinaongeza hizo, kinapelekea hiyo tatizo.
kinapelekea
Lakini jingine pia
Mm.
kuoa au kuolewa katika umri mdogo pia mtu anakuwa bado hajaweza
Mm. Kukomaa.
ukomavu haupo,
kukomaa, ukomavu katika jambo nyeti la masuala ya ndoa, masuala ya familia.
Mm.
Unajua sasa hivi hili ni jambo tofauti takatifu na la maana, lakini limeingiliwa ingiliwa tu kiholela holela tu bila mpangilio.
Kiholela holela bila mpangilio.
Watu wanakaakaa. Jambo hili ni takatifu, linahitaji utaratibu, likae vizuri. Kwa hiyo hiyo mianzo ambayo sio mizuri, mwisho wake lazima ilete tabu, kwa sababu imeingiwa katika namna ambayo sio sawa.
Mm. Mhm.
Ya, lakini pia kutumia manguvu, mtu anatumia nguvu. Unajua wakati mwingine mtu anasema mimi basi tuvunje uhusiano.
Mm.
Mtu anatumia nguvu, hakuna kuvunja uhusiano, sitaki.
Mm.
Kwa hiyo atamtisha, atampiga, au atamwambia ukifanya hivi mimi nitakufanya hivi. Hiyo nayo yote ni abuse, hiyo ni kumsumbua mtu.
Mm.
ni kudhulumu na kuonea,
Kwa hiyo yako mambo mengi, ukosefu wa ajira, kuwa umaskini, mtu unasema yote anachangia.
Yote anachangia.
yanachangia.
Sasa nitafanyeje? Itakuwaje?
Unaishi maisha ya kusononeka kila siku.
Kusononeka, uvivu, maulevi ya kupitiliza.
Kuna mwingine hataki kufanya tu kazi.
Alafu labda na kingine hapo hapo, iko mara mbili. Mkiwa umaskini ni shida, lakini mwingine akipata cheo au pesa nyingi bila kujali jinsia, naye anakandamiza.
Mm. Mhm. Alkamizo.
Kwa hiyo inategemea na kichwa cha mtu kwamba hivi unaelewa majukumu yako kama mke au mume.
Ni kweli, ni kweli
Yeah.
Ile ulisema elimu ni ya maana na
Yeah. Yeah.
sana.
itatusaidia kila mtu abaki katika ile tunaita lane ama mstari wako ni upi, na unaushikilizia hapo, ndipo unapokwenda kando unamsumbua mwingine ama unaanza kumdhulumu mwingine.
Yeah, hey, exactly. Exactly. Sawa kabisa. Yeah.
Ningependa tu tuangazie kwa haraka kwa sababu muda wetu unakimbia. Jamii imechangiaje kufanya hizi? Ndio kuna ile environment ya nyumbani, mazingira ya nyumbani, kila mtu ana sehemu yake anachangia, lakini pia jamii imechangia kwa kiwango kuendeleza dhulma katika nyumba zetu.
Labda Alice, wakati naenda kuzungumzia hiyo jamii imechangiaje, lakini nilitaka kusema kitu kimoja. Tatizo la kiafya pia ya akili, afya ya akili pia tuna watu tunaishi nao na matatizo ya afya ya akili,
Kumbe wagonjwa
Okay.
lakini pia na kukosa hofu ya Mungu. Yaani Mungu tunazungumza haya mambo mdomoni, lakini huku moyoni hayupo kabisa. Hiyo ni changamoto. Sasa tuende kwenye jamii inachangiaje? Unajua wakati mwingine jamii inashabikia
badala ya ku
yule mwanamke bora ulimwacha huyu hivi. Sasa badala ya kusaidia, hujui nini kilitokea.
Ni kama wanashangilia.
Sasa kwa namna hiyo unakuwa umechochea, hujaleta ufumbuzi, hujaleta msaada, na yule aliyeathirika kwa namna yoyote ile ana maumivu fulani. Laiti kama tungemsikiliza na kumsaidia. Lakini pia jamii imechangia, panaweza pakawa na wazazi wanaona kabisa mtoto huyu, binti huyu anapitia wakati mgumu, mtu hasemi kitu. Unajua kuna shida tunasema katika haya mambo, akina baba wana tatizo moja, huwa hawakemei, wananyamaza. Akina mama tunasema sana. Kwa hiyo tatizo hilo la baba mama, wote tuna matatizo, kwa sababu baba huwa wananyamaza, akina mama tunasema sana. Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Linapotokea tatizo, labda ni wanandoa vijana na sisi ni wazazi, tunaponyamaza bila kuangalia tusaidie katika haki na ukweli, hilo ni tatizo.
Ama wakati mwingine wanaegemea upande mmoja
Ndio maana nasema katika haki na ukweli, kwa sababu mimi, wewe Alice ni binti yangu, nitaanza kusema tu huyo yule mume wako ni
na ukweli.
Najua tu.
mbaya, najua yaani maneno yanakwenda yanakwenda. Sasa kwa namna hiyo mimi sikusaidii wewe, badala ya kukusaidia wewe uone kwamba umechangia wapi, nikutie moyo, nikukumbushe kwamba agano la ndoa lilikuwa ni agano takatifu. Mwanangu, unayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Nikutie moyo. Badala ya kufanya hivyo, mimi nakwambia asije akaniulia, kwani hapa nyumbani hakuna chumba? Kwani anafikiri si nini? Kwa hiyo jamii, tukianza na ile ya karibu, tunachangia sana.
Mm.
Mama mkwe anaweza akachangia tu mgogoro, huyu binti amekosa kupata mtoto, anajaza tu choo hana maana.
Mm. Mm.
Unaweza ukaoa mke mwingine. Ni kuchangia kwa namna kubwa sana kuleta unyanyasaji na dhuluma katika familia. Yaani kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika Alice, na yanaumiza.
Mm.
Na huyu ni mama anaweza akawa anazungumza hivyo, unajaza choo kweli,
Mm. Inaleta hisia za uchungu sana.
Inaleta hisia za uchungu sana. Kuna watu wanaumia.
Nimeona Chris ni kama kuna jambo anataka kuongezea pale.
Mi niseme tu kwamba wakina mama wanalalamikiwa upande wa binti na upande wa mume, parents hasa wa mama.
Mm. Mhm.
Wanasema wengine kwamba kina mama wanatetea watoto wao wa kike wanapogombana na waume zao, ni kama anavyosema Ana, wanakuwa defensive.
Mhm.
Na upande mwingine, upande wa mama, upande wa mwanaume, wanakandamiza wamama, wanakandamiza binti ambaye ameolewa na kijana wao. Kama hana mtoto atashambuliwa, kama saa nyingine ameenda ameassess chakula anasema hajui kupika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jamii inayozunguka inachochea.
Ule ukandamizaji.
Na siku nyingine mtu anasema wewe unamchapa mke wako, hana adabu huyu, mfundishe. Sasa ukifika hapo ni kwamba huyu mtu akisema hivyo anachochea.
Mm.
Hata kama walikuwa hawapigani wataanza kupigana.
Wataenda kupigana.
Na kwa mfano inapokuja mambo ya pesa, wako wazazi wengine akina mama zaidi, hello, akina mama zaidi, kwamba katika kesi study ambazo tumefanya ndogo ndogo, nakuta mtu anasema mimi sina shida na mume wangu, lakini tuko mbali, mama mkwe aliingilia kati, akawa anasukuma mwanaye, tumefika hapa.
Mm. Mm. Ila mm.
Kwa unakuta vidole vingi vinasontwa kwa mothers in law, not babas in law, very few if there are any.
Kina mama. Mm. Mm.
Hello. Kwa hiyo issue ni kwamba tunaitwa kuona kwamba watu waone kuna tatizo, kwamba wale wanaonyamaza, akina baba wengi huwa hawasemi hata kama anaona tatizo.
Mhm. Mm.
Ni tofauti na wale wanaosema kama wanasema negative. Unajua ukisema kwa ubaya, wewe sasa unakuwa ni wa hatari, kwa sababu hiyo moto unauchochea.
Unaongezeka. Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri katika hilo ni kwamba jamii ukiondosha au mama wazazi in law na wengine, tunapopata matatizo ndani ya ndoa, ndugu anapoingia mara nyingi hawaji kusolve problem, wanakuja kuvuta, maana kila mtu anatetea mtu wake, kwamba hakuna mtu mbaya.
Mm. Wanakuja kusambaratisha kabisa. Mm.
Yaani hata kama ni mtoto wako unatetea, kama ni brother yako unatetea.
Unamtetea.
Sasa mkitetea, mara nyingi katika counseling session tunazofanya na presentation tunazosaidia vijana au watandoa, tunawaambia mkiwa na tatizo kati yenu, tafuteni professional counselors au wachungaji, pelekeni matatizo, kwa sababu wao ni mtu wa katikati.
Mm. Mm.
Mkipeleka kwa nyumba yoyote, kwa familia yoyote, kwa ndugu, mtatengeneza tatizo, kwa sababu uzoefu kwa tunaojifunza, maana unaposaidia na wewe unajifunza, unabaini unapopeleka problem kwa ndugu, tatizo linakuwa kubwa badala ya kuwa solved.
Mm. Watu. Mm.
Lakini mkilimaliza na professionals, unaona watu wanacheka, maisha yanaendelea.
Kabisa.
Lakini wakipeleka tu upande mmoja inakuwa complicated.
Inazidisha uhasama sasa.
Kwa hiyo jamii inachangia kwa sababu ya ushabiki, watu wana take sides, yeah, inaleta shida.
Mm. Inaleta shida. Ningependa tu tuangazie kidogo, ama kuna jambo ulikuwa unaongezea? Kuna
Pia kuna kufumbia macho jambo, yaani jamii inaona tatizo hailishughulikii.
Halafu yeah.
Kuna watu wanaumia, ndio hiyo mpaka anafikia saa ingine hata kuuawa na
Na kufunika mambo, amesema tu
Ehe.
kufunika. Mtu anasema nina shida, tulia tu.
na hapo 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 pa kutulia.
Wewe tena
Hapo hapo hakuna kutoka, tulia.
na mbaya zaidi, wewe ni Mkristo, omba tu.
Mm.
Sasa ziko njia za kutatua.
Mm.
Ziko njia. Unajua kuna watu wamefikia mahali wamefikia pabaya, kwa hiyo ya yani huchukui rahisi, tulia, kaa hapo hapo, tunafumbia macho hali halisi unayoiona badala ya kuchukua hatua ya kusaidia.
Exactly. Yeah. Na unajua
Kwa hiyo hilo nalo jamii inachangia kwa kuchukua rahisi tu jambo.
Kwa sababu katika hiyo sehemu unapata mtoto wako ameolewa mahali ama na mnajua kuna shida fulani, anakuja amepigwa, unamwambia mama, tulivumilia hata si tulikaa hivi. Sasa unajua ile thin ama ule mstari wa kusema hapa imekuwa mbaya na inahitaji kusaidia, ama hapa sasa huwezi kumregesha kabisa. Mtoto wako atakujaje nyumbani amekatwa mkono, unamwambia rudi huko mama, uendelee kuvumilia.
haiwezekani.
Kuna viwango ambavyo tunaweza kuassess tuone hapana, hii inahitaji msaada wa dharura.
Lakini Alice, kuna ile ya abuse huoni, lakini anatukanwa kila siku,
Mm.
Emotion.
anafanywa mpaka unajua mtu akili anaacha yani anajibeba kama mtoto mdogo, yani hawezi tena kufikiria,
Tena amenifanyia
Mm.
na hiyo huwa haionekani.
nini?
Mm.
Lakini mtu unashangaa binti yako sasa hivi hata hawezi kufanya maamuzi, hajielewi, kama anachanganyikiwa vile, yani haoni thamani yake tena, kwa sababu kutwa anaambiwa wewe wa nini, wewe huna maana, wako wanawake wazuri bwana, wewe na wewe ni nini.
Kama anachanganyikiwa.
Amesahau hata kama ni huyo mwanaume amepata hicho cheo, ni huyu mama aliuza mandazi, alipika vitumbua, alikula maharage, maisha yakaenda, ukawewe ukasoma, yeye akalea watoto, hivyo umesahau.
Mm. Mm. Sasa anaanza kaanza dharau. Mm.
Umeona?
Unajua Alice, nasikia
Unachemka.
inachemka. Unajua hivi vitu ni issue serious,
Mm. Mm.
kwa sababu watu nakuta alikwenda mtu ambaye anajiamini, ana self confidence, ana self esteem, halafu ameolewa, baada ya muda narudi anakuja, mnashindwa kuelewa what happened.
Mm. Inaisha.
Ya, kwa hiyo ndio anasema hapigwi, lakini anapigwa katika hali yake.
Amenyong'onyea tu, lakini katika ile hisia na mawazo.
Na ndio unaweza ukakuta kuna mtu mwingine anafika mahali anasema mke wangu naona kama kichwa chake kimevurugika, sasa anafikiri apelekwe psychiatric wote.
Mm.
Sasa wanajiuliza mbona alikuwa ni mzima, what happened?
Alikuwa sawa.
Kuna vitu ya, kwa hiyo kuna mambo ambayo nadhani lazima watu tufunguke, tutengeneze mazingira ya kuchukua hatua
Kwa hatua.
Mm.
katika level yoyote. Na kwa mfano unakuta wanaofunika zaidi, sijui tunatafsiri vibaya maneno ya Mungu, lakini nafikiri Hata katika level tu ya watu wa imani kuchukua hatua kabla mambo hayajawa mabaya. Kwa tutengeneze mazingira sawa. Sisi wa Afrika tuna dini ya kufanya secret matatizo ya nyumbani, sema usiongee, usiongee mambo yako, lakini kuna mahali ambapo unatakiwa useme ili afya yako
Tunafunikia. Mpate msaada. Mpate msaada.
kabisa, hata we mwenyewe ujisaidie. Unasema hata kulia ni mechanism ambayo Mungu ametuwekea ya kutoa machungu. Sasa mtu anaambia usilie, usifanye hivi. Nafikiri tuweke mazingira ambapo watu wawe huru kusema, lakini kama tulivyosema mwanzo, mtu apewe elimu, na mambo yanapokuwa sio sawa ni vizuri kuyaweka wazi.
Muda wetu unaenda, Chris ameweka vizuri.
Umeenda kabisa.
Semi zako za mwisho Ann, tunapofunga virago.
Labda tuangalie katika Waebrania 12 na mstari wa 14, anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu ambaye atamuona Mungu asipokuwa nao. Kwa hiyo tunaitwa kutafuta kuwa na amani sisi wote.
Kweli.
Kwa hiyo mambo ya kuumizana, kuvurugana, hayo mambo sio mabaya, lakini pia tukumbuke tuko katika nyakati za mwisho, nyakati za hatari.
Tuyakatae.
Katika Timotheo wa pili 3 mstari wa 1 na wa 5 anasema tuko katika nyakati za hatari, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani na mambo mengi kama hayo. Utakaposoma pale unakutana na hivyo vipengele, na inatuonyesha ni dhuluma, zinaonyesha tabia za watu wa siku za mwisho.
Na hizo zote ni dhulma.
Je, wewe na mimi tunazifanya hizi tabia ambazo tunaonyesha kabisa mbingu hatuwezi kwenda? Tusaidiane kuondoa dhuluma kwa kuonyesha upendo wa Yesu katika maisha. Sisi kwanza tuishi hiyo Injili. Wewe mpendo unayetusikiliza uishi Injili, upendo wa Yesu ukae ndani yako na utamwagika kwa wengine wamuone Yesu, kwa sababu maisha Mungu alivyotuumba lazima tupendane, lazima tujaliane.
Amen. Amen.
Mungu ni wa upendo. Uliapa ukasema nitakupenda katika raha, katika hali njema na katika umaskini.
Na katika hali mbaya.
Bwana atusaidie tuwe waaminifu na yale tunayoyanena.
Amen.
Semi nzuri kabisa mtazamaji, imekuwa ni changamoto kwangu mimi na wewe ambayo unatazama makala haya, na ninaamini kwamba Mungu ameweza kuzungumza katika njia pekee. Dhulma, Mungu hapendi dhulma na anataka kila mtu aishi kwa amani na yeyote yule, hata wale ambao wanatukaribia katika jamii. Ikiwa kuna jambo la dhulma limeweza kukutendekea, samahani, pole, Mungu akusaidie uweze kupata usaidizi. Ikiwa wewe ndio unaendeleza dhulma, Roho Mtakatifu akushukie, aguse moyo wako ili uweze kusimama na kuondoka na kufanya yale ambayo Mungu anahitaji.
Amen.
Naamini kwamba Mungu atatupatia nafasi ya kukutana tena katika Kurunzi ya Jamii. Uwe na wakati mwema hadi juma lijalo. Tunakutakia neema ya Bwana katika maisha yako.
Amen.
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 Asante.
Yesu ndani ya Baba.